Kwema?
Uko poa?
I'm good, I'm so good.
Hongera
Mwijaku afunguka sababu kutoka Clouds na kuhamia Crown FM. Alikiba okay. Tuone sababu gani imemfanya aondoke Clouds mwenda wazimu.
Of course, kawaida wanasema hadha min fadhili rabbi.
kabisa, lazima tushukuru.
Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaambia watu kutafuta elimu, ilikuja hadithi ikasema talabul ilmu faridatan ala kulli muslim wa muslimat. Kutafuta elimu ni wajibu
Kwa hiyo ndo Crown FM au Crown Media, si Crown Media. Umndani humu kuzuri kama ndo humu. Sinaona mataa nini, tiles kali kishenzi humu, kama ndo kwenye humu basi kuzuri kishenzi.
wa kila mtu Muislamu, mwanamke na mwanaume. Alafu ikaja maneno mengine wakasema tafuta elimu japokuwa nje ambayo ya maisha yako mbali, kwa sababu ya faida yako wewe na vizazi vyako.
Bye.
Kwa hiyo haya ni matunda ya elimu yangu.
Ndio.
Okay.
Anaanza
Haya ni matunda ya
Ya elimu yako leo tuna matukio mawili ya Mwijaku.
kujisifu sasa, anakuambia ana degree 3, amesoma wapi sijui.
Kwanza kupata ubalozi wa Overseas Connect, lakini pia ametambulishwa kama mtangazaji wa Crown Media, which is ni ndio hiyo matunda ya elimu yako, si ndio DC?
Yes.
Tuanzie kwa Crown. Hongera sana.
Nashukuru kwa sababu ni jambo ambalo tayari lipo, na kwenye maisha kuna kugrow.
Ndio.
Huwezi kugrow
Bonge moja ya pointi yani. Kwa sababu ameanza kusema kwamba kwenye maisha kuna kuglow. Hiyo ni pointi kubwa sana ambayo itanifanya mimi nisione kama Mwijaku anazingua kutoka Clouds yani. Kama ndo pointi hiyo basi mimi simdai kitu yani. Kwa sababu unatakiwa uende ukapate challenge zingine kwa sehemu nyingine yani. Kwa hiyo kama Mwijaku ameanza na pointi ya kuglow, hey, mimi ni nani tena nianze kumkandamiza mara kutoka Clouds? Tunaipenda Clouds na nini? Mwisho wa siku kila mtu ana maisha yake na kila mtu anabidi awe sehemu ambayo anajifeel comfortable kwenye pesa na kwenye maisha ya kawaida kiujumla. Tuone anasemaje sasa baadaye.
ukiwa upo sehemu moja. If you need to grow, unatakiwa accept challenge. How can you accept new challenge? Uangalie namna gani unaweza ukaishi na watu, namna gani unaweza uka interrupt elimu yako kwenye jamii mpya ambayo haujawahi kufanya nayo kazi. Pale unapima uwezo wako wa kugrow.
Hiyo
Okay.
Huwezi kupima uwezo wako wa kugrow na mtu ambaye kila siku niko naye. Maana yake wewe utajua Mwijaku hapa tayari anahitaji support fulani.
unaye kila siku.
Kwa hiyo tayari nakuwa siwezi kugrow, lakini nikienda kwenye challenge mpya napima uwezo wangu.
Watu wanasema kama umedrop hivi kutoka Clouds kwenda Crown, brand ya Clouds ni kubwa sana, wanaona kama umeshuka.
Kwangu mimi naangalia financial status kwangu. Mimi kwangu naangalia
Nimewambiaje mimi? Nimewambiaje mimi? Sehemu ambayo unatakiwa ukae ni sehemu ambayo unatakiwa uwe uko vizuri kiuchumi. Ndio huyu jamaa, yani Mwijaku sometimes anakuwa na akili sana. Na yeye anakuambia kabisa, na alishai kusema kwamba kama kuna mtu yote ataweka kibunda kwenye karia yake anaweza akatoka Clouds vizuri. Hii kauli naikumbuka vizuri sana Mwijaku alisema, kwa sababu jamaa anaangalia sana pesa yani katika mambo anayofanya. Yani hapo mimi hata simlaumu yani. Hiyo alichokifanya hicho kwa sababu ya familia yake. Na kila mtu anataka kula, kwenda chooni, njia ya chooni hatakiwi kuota majani hilo. Njia ya chooni hatakiwi kuota majani ile. Ikiota majani inamaanisha kwamba unatesa watoto wako, unatesa mke wako. Hawaendi chooni. Kwa nini awali hawaendi chooni? Ndio Mwijaku anachokifanya hapo.
financial status. Yaani mimi naangalia hela ninayoingiza. Mimi sidili na kampuni kwa sababu kampuni ni za watu na mimi nitabaki kuwa Mwijaku. Kwa hiyo mimi naangalia Mwijaku financial status.
Kabisa.
Kima changu cha kupokea na gharama zangu zinafikiwa. Mimi hata ukisema unilete nyumbani kwako, naambia Mwijaku njoo Bongo 5 au njoo kwa Ali nyumbani kwako au njoo kwa mtu fulani, njoo Morogoro, naweza nkenda sehemu naangalia unanilipa bei gani, haijalishi wewe hapo kwenu ni mkubwa au mdogo.
Ndio.
Okay.
Mimi naangalia financial status kwangu na pesa unaonipa mimi sasa ndo nitawaonyesha watu wewe ni mdogo au mkubwa.
Baba Levo, nimeona umepost umesema kama wewe una tamaa. Yaani ulichofanya kwenda kwa Alikiba ni tamaa.
Of course mimi napenda hela, ndio maana sichezi kamari. Napenda hela lakini hela zangu za halali.
Kumekucha sasa hapo, madombo yanaanza hapo.
Yeye ana tamaa, ndio maana anacheza kamari, ndio maana hela zake za laana. Kapata hela juzi, leo ana kitu, kama maskini analialia.
Umeona kazi hiyo?
Anahangaika kuwagombanisha, kumgandamiza Leonardo.
Wewe unataka kumfananisha Leonardo na takataka? Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu hana hela, ameamua kukimbilia kwenda kwa kuanza kuwapoteza vijana wa comedian, wakati unajua kabisa Leonardo ni king wa comedian.
Kwa ndalo takataka au sio?
Yeye ana tamaa ya maisha, ndio maana anacheza kamari. Mimi huwezi kunikuta kwenye kamari kwa sababu sina tamaa ya pesa.
Ndiye Mwijaku.
Maanake mimi naridhika na hela ninayoipata jasho langu. Sitaki hela ya dhambi, hela ya dhulma. Ile ni hela ya dhulma, hela ya dhambi ya kamari. Ndio maana nitafutie mtu anacheza kamari hela yake ikaa na mafanikio. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiyama, hakuna.
Never. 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 Anachokiongea Mwijaku ni kweli kabisa yani. Watu wanaocheza kamari ndio watu wanaoongoza kuwa kwanza na stress ya maisha yani. Watu yani hasa ukishakuwa addicted, mama yangu mimi nimepitia hii yani haya maisha. Nimepitia maisha ya kubeti. Nimepitia maisha ya kubeti. Sitarudi tena kwenye ile hali nakwambia. Na hapa sasa hivi mimi sitarudi tena kwenye ile hali yani. Yaani ilikuwa ni ngumu kutoka kwenye ile hali, lakini nashukuru Mungu sana nimetoka kwenye ile hali. Nilikuwa natumia hela hivi. Kila siku najipa moyo nitakula nitakula, lakini ndio kwanza unazidi kumtunza ule mwendawazimu. Kila unapobeti unaliwa, unaliwa, unaweka 10,000, elfu ngapi, elfu ngapi. Yaani ukicheza kamari, ukicheza mambo ya kubeti na nini, hutafanyikiwa kwenye maisha yako. Pesa itarudi kule kule tu yani. Na hata kama utashinda hela kubwa bado utaitumia ovyo ovyo kudadadeki zake. Yaani ni kweli kabisa ni Mwijaku anachokiongea.
Yule tayari ana muhuri wa laana kwenye maisha yake.
Na yani kamari la
Kamari.
Ukishakuwa mcheza kamari unakuwa una muhuri wa laana kwenye maisha yako.
no.
Ushaona kitu gani kafanikiwa? Kipi alichofanya amefanikiwa?
Hapo ni kweli unajua Baba Levo toka nianze kumjua, yani toka aanze kupata mafanikio sasa hivi naona yuko kwenye level ile ile ambayo yupo yani.
Unafungua media
Yaani unajua kuna mtu akishaanza kupata mafanikio unaona kuna level anapanda hivi yani jinsi anavyoishi maisha yake. Lakini Baba Levo yuko kwenye level ile ile yani kila siku yani unajua anapiga hela na nini lakini level ile ile. Lakini inawezekana sababu ndio ikawa hapa Mwijaku anaisema.
Media sio ya kwake, ni ya Mjerumani. Ni mwanamke anatembea naye wa kizungu ndo kafungua pale, ni ya kwake.
exclusive hii.
Mama Ruby vipi tena Mama Ruby?
Anaitwa Jessica. Na ili kujua ingia www.7media.uk.com something like that.
Oho.
Utaiona kule.
Iko Ujerumani. Okay, Alikiba alitumia nini kukushawishi? Nini ambacho kilikufanya ukashawishika kwenda kwenye Crown kutoka Clouds?
Alitumia fedha, alitumia fedha. Huwezi kunishawishi kula na mke mzuri anajua kupika. Huwezi kunishawishi kwenye nyumba na nyumba ghali. Utanishawishi kwenye nini mimi? Ni fedha aliyeka mzigo, hakuongea nyingi.
Money talk, money talk, money talk.
Aliinua simu alisema, hello DC, where are you? Kama I'm at home at the rooftop.
Ongea kutumia money, utaona kila mtu anakuja kwa ajili yako.
Akamwambia, can I visit you? Akamwambia, why not?
Yeye kaja wewe umeenda.
Mwijaku, lakini mara nyingi huwa ukiulizwa kuhusiana na kuhama Clouds ukao unakataa.
Nasema hela, nilikuwa nasema hela mara
Nimewambiaje? Kuna kauli aliongea Mwijaku kwamba akitiwa hela lazima achomoke yani. Ni kweli, sio anathibitisha mwenyewe hapa.
mwisho nani pale hoteli kwenye press yangu ya mwisho nilisema mimi nikipewa hela ni nani wa kukataa?
Yeah.
Unakumbuka kauli yangu?
Nakumbuka.
Pesa hiyo
Sawa sawa sawa. Alikiba
Mimi ni nani nikikataa?
dadadeki inaweza kukutoa hapa akakupeleka Morogoro Matombo.
ulienda kwa Alikiba yeye alikuja.
She, nilipokea simu kutoka kwa mfalme Mwijaku, are you back?
Nakwambia nilimia hapa, nakupa milioni 8 kwa siku.
Usharudi kwa Dar es Salaam?
Unalima vizuri mwenda azimu, unaacha hata kuimba au unaacha hata kufanya nini unachokifanya sasa hivi.
Kaambia yes, kwa Dar es Salaam. Kwa natokea Mwanza. Akaambia, where are you? Nikamwambia I'm at home. Nipo kwenye kasi la bilioni 1.3 kwenye rooftop napata upepo wa bahari. Unajua Kigamboni tunajivunia bahari. Akaniambia, can I visit you? Nikamwambia, why not? Njoo tufanye na dua. Akawasha mpira.
We, hebu ngoja kwanza.
Akaniambia, can I?
Hapa ndo naongelea jinsi gani ambavyo wameanza kuwasiliana.
Napata upepo wa bahari. Nikamwambia yes, kwa Dar es Salaam. Mimi ni nani nikikataa?
Sawa, Alikiba ulienda kwa Alikiba yeye alikuja.
Hii ndio wameanza hapo, ndo mawasiliano naanza hapo.
She, nilipokea simu kutoka kwa mfalme Mwijaku, are you back? Usharudi kwa Dar es Salaam? Nikamwambia yes, kwa Dar es Salaam. Kwa natokea Mwanza.
Mkubwa mwenyewe Alikiba hapo.
Akaambia, where are you? Nikamwambia I'm at home. Nipo kwenye kasi la bilioni 1.3 kwenye rooftop napata upepo wa bahari.
Ya kwenda zako.
Unajua Kigamboni tunajivunia bahari. Akaniambia, can I visit you?
Sasa kublagi sasa.
Nikamwambia, why not? Njoo tufanye na dua. Akawasha mpira. Akaja na timu ya gari kama nne. Ngoja nimalize mwandishi.
Tulia bwana.
Mbona sijamaliza ndugu yangu?
Gari kama 4 kwa sababu ya Mwijaku hapo unatujaza wewe mwendawazimu kipenzi cha Mama Samia.
Akawasha mpira. Kuna gari yake mpya imeingia na zile nyingine. Mpira mpaka kwenye kasi.
Kafika Kigamboni kule darajani.
Hajaongea sana. Kaeka makaratasi pembeni, kaeka kitita cha hela.
20.
Unaona? Money talk.
The door is yours. Ufe masikini au kaokoe familia yako kazura mimba. Wewe utachagua nini?
Sasa level yako ni milioni 20.
Sign fees. Hainantosha wewe.
Kudadadeki walai. Kudadadeki walai.
Yaani ile kuweka tu wino pale Mwijaku, Burton Mwijaku sijui nani nani. Pow! Milioni 20 hiyo hapo. Milioni 20 hiyo. Kuweka saini tu yani. Kuandika tu Burton Mwemba Mwijaku. Pow! Milioni 20 hiyo. Mama yangu, hata ningekuwa mimi. Hata ningekuwa mimi. Hata ningekuwa mimi. Hata ningekuwa mimi. Naama, hata ningekuwa mimi. Naama vizuri kabisa. Kudadadeki walai. Yaani kutia wino tu. Milioni 20. Naama vizuri tu. Hatuja discuss kuhusu mshahara wangu. Sasa hapo kwa kukadiria kama tu signing fee milioni 20. Hapo inawezekana huyu mwamba anakula sio chini ya milioni 5 kwa mwezi. Sio chini ya milioni 5 kwa mwezi Mwijaku. Nawaambia hiyo hapo. Chukua hiyo. Nini tena? Sio chini ya milioni 5.
Yaani kuinua uje, umeona kama hapa nimepewa kitabu cha wageni, kusaini ile saini yangu tu vile milioni 20 inanitosha sana mdogo wangu.
Milioni 20 pa.
Wala nisitaki
Kwanza ya Clouds ilikuwa bei gani?
asiwezi sasa
Yes, tuache tulinde.
Mambo ya mikataba haya.
tuiache, tusiwezi kwa sababu tayari na mimi ni msiba kule, siwezi kuzungumzia kule.
Yes. Yeah, haupo huko tena.
Mwijaku, tofauti na hiyo hela ambayo pia amekupa Alikiba kwenye ile teaser ambayo pia alitiza Alikiba, alikuwa anakusubiria akakuingiza kwenye ile gari, sawa?
Maajabu hayo. Kupa gari.
Then baadaye pembeni kwa kuna gari, kwa hiyo amekupa na gari pia,
Mpira upo chini hapo.
Gari gani ile kwanza?
Upo chini.
Gari gani?
Nimeiona gari fulani nyeusi sijui ile.
Forester.
Forester, eh?
Na ipo chini hapo. Na sasa ndio napambana mwanasheria yake aniletee namba, akanisajilie namba.
Nyeupe, Forester nyeupe.
Haina namba, ipo chini.
amekupa na kadi.
Forester nyeupe nimeiona
Kila kitu ndio maana nakwambia ipo chini hapo.
Kadi ina jina lako DC?
kwake pale.
Lazima sasa ufikiri Alikiba anambabaishaji. Kuna mtu, kuna comedian mkubwa na sana wapeni exclusive. Mnamjua comedian mkubwa Koi.
Koi mzungu.
Gari alopewa hadi leo kadi inasoma uchafuni. Unajua hilo? Sasa hiyo gari hiyo kanipa mfalme na kadi.
Gari yake hapo na nani? Na Diamond au?
Tena mkaiona hapo. Na kadi inasoma Mwemba.
Msaga umemwaga,
Kwa nini siage?
Na lazima.
No.
amekuridhia
No, this is business, my brother. This is business. This is business. It's not a crime. Yaani huwezi kufanya dhambi wala mtu usichukie, usinichukie. Ni wakati wangu wa kupata riziki.
Kabisa yani.
Sio pesa.
Yaani huu wakati wako ndugu yangu, mimi sikupingi.
Hey, it's not a personal issue. Ukinichukia wewe utakuwa na changamoto.
Chuki binafsi tu za kwako
This is a business. Mimi have life.
Angalia kamera basi.
Na mtoto wangu, na familia yangu. Wewe shida za mamangu unazijua?
Hujui.
Shida za mama Mwemba Morogoro unazijua? Shida za mzee Baton baba yangu unazijua?
Analima tu huko muda wote.
Shida za wadogo zangu unazijua?
Kibanda kinataka kuanguka kwenye masika.
Shida za kaka yangu unazijua? Maanake shida ni za kwangu mimi na ndugu zangu. Kwa hiyo lazima niangalie kesho yangu. What do you think Mwijaku ataendelea kuwa Mwijaku over 5 years to come?
na huwa atakumisi sana.
Of course, I will miss them too.
Malengo hayo baba, malengo hayo.
Nini utakimisi kule?
Sina cha kumiss.
Tu kweli kama binadamu wewe
Mwijaku unatujaza ndugu yangu. Huwezi kumiss kitu kule. Media ambayo ndio imekufanya wewe ukawa Mwijaku wewe, huwezi kumiss kitu kule. Au kaondoka kwa shari wewe. Usiniambie huwezi kumiss kitu wewe, una rekodi nzuri kule, una historia nzuri na watu ambao umekaa nao, umefanya nao kazi. Unasemaje wewe kwamba umiss kitu Mwijaku? Unasemaje umiss kitu? Unataka kunikera. Nilikuwa upande wako, unataka kunikera.
Of course, of course.
umefanya kazi na wenzio
Mimi nilikuwa mtu wa digital platform, mtu wa mitandaoni, watu nilikuwa nafanya nao kazi sio watu wa mtandaoni. Kwa hiyo muda wangu mwingi sana nilikuwa na deal na watu wa mtandaoni.
Okay. Sasa nimeona kitu kimoja, watu wanasema kwamba hiyo bato ya Alikiba na Diamond sasa inarudi upya kwa sababu Baba Levo yuko upande wa Diamond, wewe uko upande wa Alikiba. Kwa kila mtu atakuwa
Bato nzito hiyo.
Sasa uzuri wa Alikiba amechukua wasomi.
anashindana na uso.
Yule Mwambino kachukua mambumbumbu mzungu wa reli.
Bato nzito hiyo.
Mtu hata hajui kuandika, kuchora journal entry hajui. Journal entry hajui.
Balevo akiona yeye ata snap na yeye.
Sasa Alikiba kapata msomi. Kwa hiyo hapa tuna vitu viwili. Kwanza nakwenda kuziorganize show, activation on zote activation zake za on ground nakwenda kuzimanage. Ali mnayemwona sasa hivi maana yake nakwenda kumshape zaidi.
Okay.
Makaongeza elimu pale. Usitegemee show ya Ali itakuwa ya kawaida. Usitegemee activation yoyote ya Ali on ground itakuwa ya kawaida. Forget about that.
Ndio.
Anapiga kapiga mawe mawili kwa jiwe.
Moja.
Ndege wawili kwa jua moja.
Na zuri zaidi niwaambie makampuni official, nimerudi kwenye marketing.
Oh, wow.
Official media sale.
Hiyo ndio hiyo taaluma yako hiyo.
Narudi taaluma yangu official nakwenda kuitumia pale, apart from being a presenter.
Angalia kamera uambie.
Okay, sawa. Mwijaku, nakutoa huko samani kidogo. Mwijaku, wewe ni kaka yake na Hamisa Mobeto, si ndio?
Labda Roja, kabla hujaenda kwa Mobeto, tumalizie la ground kidogo.
Eh.
Tumeona ukaribu wako na ukaribu uliokuwa nao na Diamond. Diamond na Alikiba ni biashara mbili tofauti ambazo haziingiliani. Na wewe umefanya kazi na Diamond mpaka ukawa balozi wa Wasafi Bet na Insaf. Sasa hivi tunakuja kuona umbali wa Mwijaku na Diamond au karibu ule utaendelea tena?
Chawa mmoja wa hatari sana.
She, wanasema kama umesoma uchumi kuna kitu kinaitwa opportunity cost. Opportunity kwa wale mliosoma uchumi. Tena ni kama hata form 6 kama umechukua HGE kuna eka pale utakuwa theory unaijua, lakini ukija chuo first year wanaita opportunity cost. Au nikungoja hiyo inawezekana nikawapa watu ugumu sana kuelewa. Mimi nitakuwa kama Marekani. Ushakuona rafiki permanent wa Marekani? Marekani hana rafiki.
Wewe muda.
Friend with benefit. Kwa mimi hapa, mimi sasa na philosophy zangu. Mimi siwezi kuacha hela.
Hela baba uachi.
Diamond ni mdogo wangu, ni kijana ambaye of course nimejaribu kummonitor, kuna vitu nimejaribu kumwelekeza, anachukua hatua na kuna vitu sasa hivi nimemuadvise zaidi.
Unachaje hela?
Ili hata kama anataka kugrow zaidi, kuna vitu nimemwambia fanya. Shule elimu haiepukiki, acha kukumbatia machawa. Fumbwe futa mbali. Wewe unakuwaje na muhasibu mtu ambaye hajasoma hata journal entry hajui?
Ah.
Anang'ania na John Fumbwe yule, hao ndio anashika hela. Kushika hela, kujua kuhesabu na kutoa sio kigezo cha huyu kuwa mhasibu. Weka professional accountant. Ndio maana unashindwa kukua, kina Bana Boy wanakuzidi hapo. Fukuza Don Fumbwe, fukuza Ricardo Momo, fukuza management, weka management mpya uone kama haja grow.
Kwa hiyo Ricardo Momo si ndugu yako ni yule ama?
Ndio sasa pale yupo kama mtangazaji, mtangazaji kasoma nini?
Haya.
Wasomi pale watu kama mtu hana nani diploma basi ana certificate, stakabadhi yote.
Hey, GG. GG, Mwijaku ashahama tena ndo hivyo. Tusubiri kitu gani atachofanya huko kwenye Crown Media. Sema Alikiba naye ameni surprise kufungua media.